Imani yetu vijana wenzetu hawa wataendelea pia vizuri, na wameshaanza pia na kurejesha mkopo, lakini pia wanapata masoko hata ndani na nje ya wilaya yetu ya Arumeru, kwa sababu kuna miche mingine hapo wanapeleka Tanga, mingine Moshi, na watu wanakuja kununua hapa. Sasa tunaomba tu maafisa biashara pamoja na maafisa maendeleo ya jamii tuwasaidie, kwa sababu hichi ni kilimo biashara, tuwasaidie vijana wanapoendesha biashara yao ya kilimo, basi wawe na leseni ya biashara, wawe na TIN number, ili wanapokuwa wanasafirisha mazao yao kwenda mahali kokote kule ndani na nje ya nchi yetu wasipate vikwazo vyovyote vile. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa sababu ndio kwanza wameanza, kwa hiyo tuwasaidie mapema kabisa ili wapate vibali vya kuendesha hizo biashara zao wanapokuwa wanaendelea na shughuli zao hizo. Lakini kwa kweli tumefarijika sana kuona wako active na wana mawazo mapana na makubwa, na wakiendelea hivi watapiga hatua nzuri zaidi. Tunawapongeza sana, hongereni kwa kazi na muendelee, na iwe mfano kwa vijana wengine, wasikae tu kule barabarani wanalalamika, wanalaumu, wakati fursa zipo ambazo Mheshimiwa Rais ameweka majukwaa wezeshi ya wananchi kiuchumi, ikiwa pamoja na kundi la vijana. Kuna kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya asilimia 10, lakini pia kama hivi ambavyo wenzetu wamepata kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Hayo yote ni majukwaa ambayo Mheshimiwa Rais ameweka fursa kwa vijana ili waweze kukamata fursa hizo na kufanya kazi na watoe mchango wao ndani ya taifa letu. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hapa tumeridhika kwamba kazi imefanyika vizuri.